Karibu sana mtazamaji wa Wajina TV. Leo ni siku nyingine ambapo siku ya leo tumemwalika Heri Studio ili kusudi tuweze kuzungumza mambo kadha wa kadha, especially kwa hasa kuhusiana na wanafunzi wanaobeba mimba wakiwa mashuleni. Karibu sana Mr. Heri Studio.
Asante sana ndugu Wajina, tunafurahi sana kufika studioni mwako. Naona uko vizuri.
Ya, asante sana. Nimegundua kwamba kuna changamoto nyingi hasa kwa mabinti wamekuwa wakikatishwa masomo yao kwa sababu hasa hasa za mimba, licha kumekuwa na sababu za uchumi na namna nyingine, lakini swala la mimba limekuwa changamoto sana kwenye jamii. Unafikiri ni kipi kifanyike na sababu ni nini hasa matukio?
Kwa kweli tatizo hili limekuwa kubwa sana, na chanzo kikubwa kinaweza ikawa vyanzo vinaweza kuvitaja au vikawa vingi, na chanzo kimojawapo tunaweza kuzungumzia habari za uchumi. Familia nyingi uchumi wake ni mdogo, kwa hivyo watoto wale wa kike wanakutana changamoto wanapokuwa wakienda huko mitaani, wanakutana na wanaume ambao si wastaarabu. Hivyo kwa sababu wanajua kwamba watoto wale uchumi wao ni mbaya, kwa hiyo wanawashawishi kwa kuwapatia pesa au vitu mbalimbali, na hivyo kuweza kuwatumia kingono. Na tatizo lingine ambalo linasababisha watoto kujiingiza katika mapenzi katika umri mdogo, tunaweza tukazungumzia habari za malezi. Familia zimekuwa bize na maisha, kwa hivyo hawana muda sana kukaa na watoto wao. Hivyo watoto wengi wamejikuta wakijiingiza katika mambo ya mapenzi kabla ya kuwa watu wazima au kabla hawajatimiza ndoto zao. Hivyo tunaimani kwamba tukiwa makini, tukawa na malezi, wazazi wakachukua muda wao kukaa na watoto wao, tunadhani tunaweza tukapunguza tatizo hili kama sio kulimaliza.
Tuangalie labda katika maisha, kwa sababu umezungumzia swala la uchumi na hili tatizo limeanza sasa hivi, sio kwamba zamani kulikuwa hakuna uchumi na zamani pia kulikuwa na maisha magumu, lakini mabinti wa zamani walikuwa hawabebi mimba shuleni, licha ya kwamba walikuwa wanasoma wachache, lakini walikuwa hawabebi mimba shuleni. Pengine na labda ni tamaa za mabinti wa leo, wanataka kwenda na teknolojia sasa au utandawazi, mitandao ya kijamii imekuwa ni changamoto, au kweli ni uchumi tu?
Ya, hiyo inaweza ikachangia sababu utandawazi, unajua zamani watu walivyokuwa na keti, walikuwa naishi familia, walikuwa na mipaka. Kwa hiyo huu mwingiliano wa kijamii ulikuwa haupo. Kwa hiyo unakuta familia moja ilikuwa inaishi hapa. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mtoto wa jirani kujiingiza kimapenzi na mtoto mwingine. Kwa hiyo utandawazi huu ni sababu kubwa sana ya watoto wengi kuharibika au kujiingiza katika mapenzi.
Okay. Na kuna kitu kimoja ambacho nimekiona kwenye jamii ambayo inatuzunguka especially hapa jamii ya Kitanzania. Tumeona kwamba single mother wamekuwa wengi, na ukiangalia historia walio wengi wanasema single mother imeanzia kule shuleni, na wengine wamekuwa wakisema kwamba single mother pengine imeanzia kwa sababu ya malezi ya wazazi. Unafikiri ni kweli kwamba single mother wengi wameanzia shuleni ndipo wakaja wakaendelea kuzaa mtoto wa pili, wa tatu kwa baba tofauti?
Tunaweza tukazungumza kwamba single mother wametokea kwa sababu ya yale yale malezi, kwamba unakuta kwa sababu familia ambayo mtoto unakuta kwamba labda amelelewa na baba mmoja na baba na alafu mama akakimbia kwa matatizo fulani au moja au lingine, yani ni rahisi kwamba baadaye tena hao watoto nao watakuja kuwa katika hali hiyo hiyo. Kwa ndio maana tunajikuta tunakuta na single mother wengi kwa sababu kwamba malezi yanakuwa sio mazuri, hivyo inapelekea watoto au wamama wengi ambao hawana baba kuendelea kulea peke yao, kwa sababu kwamba ni malezi tu ambayo yamechangia kuwa hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kushuhudia jambo hilo, na kwa kadri tunavyoendelea mbele tunaweza tukashuhudia mambo yakaendelea kuwa hivyo, kwa sababu wanaume mambo ni magumu na wanatengwa, ni kana kwamba yani kama vile sijui serikali imeamua kulalia upande mmoja tu wa wanawake.
Tusubiri kwanza, wanaume ni mambo ni magumu kwa sababu gani?
Maisha magumu, yani sijui tusemeje.
Unamaanisha wanaume wa siku hizi sio watafutaji wa maisha kama wanaume wa zamani?
Ya, sio kweli kwamba wanaume wa sasa watafuti.
Yeah.
Wanatafuta, lakini hali ya uchumi imekuwa ngumu. Na inawezekana kwamba labda hata serikali imeegemea sana upande wa wanawake. Yaani hata wale unakuta wanawake wanapewa kipaumbele sana, wanaume hawajaliwi, japokuwa kwamba wanaume ndo kiini, lakini kama wamebezwa vile. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, yani ni kana kwamba hawashikwi mkono na serikali. Hatuikosoi serikali, lakini lazima tuzungumze kwamba kwa kweli mwanaume ni kana kwamba ametelekezwa.
Okay.
Yeah.
Wakati mwingine lakini pia wanaume wamejikita, hata vijana wamejikita kwenye mambo ya kubeti.
Wakiamini kupitia bahati nasibu kuliko kutafuta kwa kutumia nguvu. Sidhani kama katika hili pia ni swala la serikali.
Ni mabadiliko tu, mabadiliko na muda. Vijana wengi kule wamejiingiza kwenye kubeti, wameshindwa kufanya kazi, wameona ndio njia ya kujitafutia kipato.
Okay, Heri Studio, tumzungumzie mtoto ambaye yuko shule right now na pengine yuko darasa la saba, kwa wale ambao watamaliza darasa la saba, kwa sababu tumeshuhudia serikali wa namna walivyotangaza kwamba baadhi ya watoto watakuwa wanaishia darasa la sita, especially wale ambao wameshafika darasa la tatu. Hebu tuzungumzie yule ambaye sasa amebakisha miaka 2 ama mwaka mmoja. Wewe unamwambia nini mwanafunzi wa kike ambaye yuko katika kipindi hicho?
Tunachosisitiza tu ni watoto kusoma, kwa sababu hata angekuwa umeishia darasa la ngapi, lakini lengo liko pale pale kwamba nadhani serikali lengo lao ni kumuonesha mtoto kwamba hatua aliyofikia si kana kwamba amefikia mwisho, ni kwamba anatamani tena afanyeje, aendelee. Kwa hiyo mimi nafikiri wana lengo zuri tu kuona kwamba hapa anapofikia, na unajua watoto wengi unaposema kwamba amefikia darasa la saba, wao wengi wanajihesabu kwamba eti amemaliza nini shule. Kumbe sio kumaliza, ila ni kufanyaje, ni kuahirisha kwa muda, alafu dhana anafanyaje, anaendelea. Kwa hiyo nafikiri wazo la kuondoa hilo neno kwamba tumemaliza shule ya msingi ndio dhana ambayo imekuwa ikibeba au ikibebwa na watoto, na hivyo kuona kwamba wamemaliza na hawana mpango tena kuendelea hata kwenda kidato cha ngapi, cha kwanza.
Okay. Kwa hiyo wanahisi wamemaliza, na wengine wanasema hapa nimeshamaliza darasa la saba, hata nikipata mimba kwanza mimi nitafeli, nisipofaulu au namna gani nitafaulia chuo na nini, sitaenda labda advance.
Yes, ruksa. Ndio. Yes, anajihesabu kwamba ameshakuwa mkubwa, kumbe bado ni mtoto.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo naweza kufanya
Yeah. Labda tutumie nafasi hii katika kipindi chetu cha elimu siku ya leo kuwataka hasa hasa wanafunzi wajitambue na watambue kwamba katika elimu ndipo sehemu ambapo wanatafuta maisha.
ndio.
Kwa hiyo wana haja ya kuzingatia elimu kwa sababu haya mambo mengine yote huwa yapo baada ya elimu.
Yes, kwa sababu bila elimu hakuna chochote.
Yeah.
Tunasema kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha taifa. Kwa hiyo tunapenda watoto wa kike wasome, wache michezo, wache mambo mengine.
Okay. Yeah.
Unajua haya maisha yanapita, si ndivyo?
Yes.
Mtoto unamkuta yuko busy na mambo ya simu na mitandao na nini, hajui kwamba muda huu ni muda wa kusoma. Umri unazidi kwenda, si ndivyo?
Okay.
Kwa kadri anavyokuwa anajikuta kwamba anapoteza vitu fulani au hana hamu tena ya kusoma anapoendelea kukua. Kwa hiyo kwa umri huu wa utoto, miaka hii mpaka ambayo serikali imekusudia watoto wasome. Unajua ukisoma unazidi kufunguka na kuona kwamba ni kwa jinsi gani ndoto yako inaenda kufanyaje kutimia.
Okay.
Lakini wapo utaacha kusoma, utajiingiza katika makundi mabaya, mwisho wa siku utaanza kuwa mtoto mbaya, utaanza kuuza, kujiuza na kuuza bidhaa ambazo yani si haikuwa lengo lako, haikuwa chaguo lako. Kwa hiyo tunawasisitiza watoto wa kike wasome.
Okay.
Wakisoma watatimiza ndoto zao na hatimaye maisha yao yatakuwa mazuri, watapata ajira na nini.
Yeah.
Yes.
Yes. Okay. Na pengine kwa wazazi, wewe pia kama mzazi una familia na una watoto ambao wanasoma, unawashauri nini hasa wazazi kwa upande wa malezi?
Ndio. Tunachosisitiza ni kwamba wazazi tusiwachoke watoto wetu. Hao ni watoto wetu. Tuketi nao tuongee. Wazazi wetu wa zamani walikuwa wakiketi nao na kuwaeleza mambo kadha wa kadha, na hatimaye watoto walikuwa wakiyazingatia.
Yeah.
Lakini leo hii wazazi tuko busy na pesa. Kweli hatukati kutafuta pesa, lakini tenga muda angalau unarudi mapema nyumbani, mzazi hasa wa kiume. Watoto unajua wanapolelewa na mama peke yao ni kana kwamba kuna vitu fulani wanavipoteza au kama hawajali vile.
Oh.
Lakini wanapomwona baba akiwa nyumbani, ndio maana tunasisitiza kwamba si vizuri kuachana katika ndoa, kwa sababu watoto wanapomwona ni mama peke yao ni kana kwamba wana kadharau fulani kanaingia. Kwa hiyo yale malezi ya mama hawayasisitizi, yani hawatilii maanani. Lakini anapokuwepo baba, hatusemi kwamba baba anawaogopesha, lakini kuna hali fulani ya kuendelea kuonyesha heshima, na watoto wale watalelewa vizuri na watakuwa na maadili mema. Kwa hiyo tunasisitiza wazazi hasa wa kiume, tuketi na watoto wetu tuwaelekeze. Sema tulikuwa tunakaa, mtoto unamwona anavyokula, akikaa kila vibaya unamsaidia, akifanya hivyo na kwa hiyo tuketi na watoto wetu ili tutengenezee maisha mema, nao siku zijazo watajiona au wataona kwamba kumbe ni vizuri kukaa kama familia na hatimaye maisha ndivyo mpango wa Mungu. Asante.
Okay. Nakushukuru sana kwa time yako Bwana Heri Studio.
Asante sana, tuwatakie na nyinyi kazi njema, endeleeni kuelimisha jamii katika mambo mbalimbali. Tunakushukuru sana.
Okay. Basi tunaendelea kuwashukuru wadhamini wetu hapa. Tunawashukuru Dubai ama Buami Dubai Hotel ambao wametudhamini na kuhakikisha tunakuwa hewani Wajina TV. Na wale wengine ambao mnatusikiliza tunaendelea kuwashukuru pia. Msisahau kusubscribe, like na comment.
Ofisi zetu zinapatikana wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Tunazungumza hapa na wananchi wote, na wazazi na hasa na watoto ambao wako shuleni. Tunaendelea pia kuwashukuru Wisdom Junior School, shule nzuri ya watoto ambayo inapatikana wilayani Kasulu pale jirani na uwanja wa ndege. Kama unaenda Mto Chai mkono, kama unaenda uwanja wa ndege ni pale Mto Chai mkono wa kushoto. Asante sana kwa time yako, na leo ndipo tunatamatisha kipindi chetu siku ya leo, kipindi cha elimu. Tukutane siku nyingine. Mimi naitwa Wajina.